Kwa ajili ya mdogo wangu nipo tayari.
Ah, usiseme kwa ajili ya mdogo wako.
Lakini tumeweza kugundua kwamba umeathirika sana katika maeneo ya mapafu.
Mke wangu anisaliti kweli?
Umefanya vibaya sana dadangu kutukana mimi Juma. Wakati unajua ndio kasababisha Shem Vikram kwenda jela. Hata sijui umepata ujasiri gani wa dada yangu.
Amka mdogo wangu. Nabaki na nani mimi? Mungu. Mdogo wangu. Nabaki na nani? Angalia shemeji yako amefungwa.
Viuno mpaka chini. Viuno, kata kiuno, kata kiuno, kata kiuno. Kata kiuno. Ibuki, ibuki. Kiuno, kiuno. Kiuno. Mimi ndio desa namba 1. Nipeni zawadi ya simu muone kama sijaivunja vunja. Kutoa ni moyo, kujumulisha ni figo. Ibada njema kuanzia sokoni, sio maskani.
Mimi nimeambiwa unahuka.
Tayari.
Ah, wewe
Kimbia
wewe afande, wewe poti. Tulia mwanangu, wewe poti. Afande, sikia. Wewe poti, afande. Oe, njoo tutolee huku mwanangu, kuna mtu kaeuka huku dakika ya mwisho, angalia mnatuletea wewe huku. Oe, tulia nawe mwanangu, utakukanyaga buti la shingo. Wewe poti. Oe afande, njoo mpeleke hospitali huyu bwana, angalieni mtu anayeukia jela babu. Mnatuletea watu na mastress ya wake zao. Oe, tulia nawe mwanangu, afu usiletee pigo zako za ajabu. Oe afande.
Habari yako ndugu?
Ah, sasa.
Habari ya majukumu?
Ah, nashukuru.
Bila shaka wewe ndio Steve Kanyema.
Ndio.
Rafiki wa karibu sana na Vikram.
Ndio.
Samani Mr. Kanyema, unamfahamu vipi Vikram? Manake ameletwa hapa, alikuwa kidogo na matatizo kidogo, kama amechanganyikiwa hivi. Nafikiri tumempatia dawa amepumzika. Wewe unamfahamu vipi Vikram?
Vikram ni kijana mwenzetu tu mtaani pale na tunaishi naye vizuri, kijana kama ni kijana wa watu.
Sawa.
Kwa hiyo sio mtu wa kujichanganya changanya sana na makundi.
Sawa. Okay, ameletwa hapa na matatizo kidogo na tumeshamfanyia vipimo na saizi tumempatia dawa amelala.
Aha.
Labda katika historia yake, maanake ni rafiki yake wa karibu sana, si ndio?
Ndio.
Hujawahi kumuona anatumia kilevi, madawa kulevya, au katika familia yake hakuna mtu ambaye amekutokea na hali kama ya matatizo ya akili labda?
Madawa? Hapana. Yaani sio kijana ambaye utamwona labda kwenye makundi ya ovyo ovyo, labda bangi, sigara, hapana. Na ni kijana ambaye kiukweli ni mzuri sana. Yaani mtaani anasifika kwa tabia nzuri.
Aha. Okay. Sawa, na asante kwa hilo. Na sisi pia tumemfanyia vipimo na tukataka kujua historia yake kidogo. Lakini pia vipimo vyetu vinaonyesha kwamba huyu bwana amepata msongo wa mawazo. Kwa kitaalamu tunaita depression. Na hapa ameletwa na askari na hivi ninavyoongea yuko chini ya uangalizi wa askari.
Sawa.
Ya, kwa hiyo mimi nafikiri mambo mengine nafikiri tutampatia dawa na kumpatia tiba zingine ataendelea kuwa sawa. Ya, lengo la kupita hapa pia ni kutaka kufahamu, maanake magonjwa ya akili huwa yana mambo mengi. Kuna wakati mwingine ni kutokana na kutumia madawa kulevya kupindukia, wakati mwingine mambo ya urithi katika familia, katika koo. Ya, kwa hiyo nimekuita nataka nitambue hilo, lakini vipimo vyetu pia vinaonyesha kwamba huyu mtu ana msongo wa mawazo, tunaita depression kitaalamu. Ya, kwa hiyo mimi nashukuru kwa ushirikiano wako Bwana Steve.
Labda dokta, hakuna njia nyingine ya atapona au ndo?
Ya, atakaa sawa kwa sababu tumeshamfanyia vipimo na tayari tumeshampatia dawa. Nafikiri atakapoamka hapo mambo yatakuwa vizuri tu bila shida yoyote.
Sio kwamba anajifanyisha huyu jamaa.
Hapana. Vipimo viko thabiti, viko imara kabisa kwamba ni depression, msongo wa mawazo. Kwa hiyo atakapokuwa huko nafikiri Muangalie vizuri, asiwe mtu wa kujitenga wala kufikiri fikiri sana. Okay. Sije tumeelewana vizuri. Yeah. Nafikiri tutakupatia dawa na nini, atakaa sawa. Tutakupatia dawa. Sawa.
Na imani umepona bwana. Na imani umepona kwa 100%.
Afande, umeniweka mwezi mzima na maana hujalizika. Unajua nina watoto wadogo afande. Hebu naomba nionee huruma basi.
Yaani kwa maelezo ambayo ametoa daktari inamaanisha kwamba wewe umepona kabisa.
Afande, wewe mwenyewe unaona afya yangu jinsi ilivyo. Nateseka.
Afya mnene.
Hata dawa bado sijanywa.
Afya mnene. Afya mnene.
Hivi kule lock up nitaenda kunywa dawa kweli?
Utaenda kunywa lock up dawa.
Jinsi palivyo kule.
Utaenda kunywa lock up. Utaenda kunywa lock up. Twende lock up.
Hebu nionee huruma basi. Nina watoto wadogo.
Huruma utaonea huruma wangapi? Mpende bwana.
Afande, nimetoka kuumwa tu leo afu nanirudisha lock up. Hebu nionee huruma basi. Afande, nionee huruma, nitoe huku, mimi naumwa, bado sijapona. Afu nanirudisha tena huku. Kitu gani nimewakosea nyinyi? Afande, hebu angalia afya yangu inazidi kudhoofika tu. Afande, hebu naomba.
Timamu tembo tatu, tukusoma.
Afande, nakuhitaji mara moja ofisini kwangu. Naomba ufanye haraka.
Nafika, over.
Ndio afande. Umesikia huyo? Sawa. Afande, mimi nadhani nilikuwa likizo, nimefika nikaona nije kidogo niweke masuala sawa ya kiofisi. Nimepita kwenye faili hapa, nimepitia pitia hapa. Huyu kijana kwa nini mpaka sasa hivi yuko ndani, mpaka amepata uchizi eh? Ni kwa sababu gani? Nadhani zamani ile imeshakuwa huru tayari, ila kwa utovu wako wa nidhamu uliouonyesha kwenye jeshi la polisi, ninakusimamisha kazi mpaka pale uchunguzi utakapokamilika.